John Lupokela pia yupo hapa. Sasa ndugu zangu, wakati tunakumbushana kila siku hapa kuhusiana na namna ya kutumia ujana wetu vizuri, na kukumbushana kwamba haya yote unayofanya, kumbuka kwamba huu ndio muda wako kama kijana. Na tusije tukalaumiana uzeeni. Kila siku nasema hapa. Kila siku nasema hapa.
Tusije tukalaumiana uzee.
Tusije tukalaumiana uzeeni. Unao nguvu kubwa, unao uwezo wa kupush mambo sasa hivi.
Mchongo kacheka sana Tayari ashajipima.
Ameuona uzee wake.
Unajua kuna wakati unajitafakari mjomba hivi.
Unaona uzee wako.
Unaona tayari.
Unajileta.
Unaona uzee wako. Ushawahi kuona mzee mchambuzi ambaye huko chini alichezea maisha?
Mjomba, kuna watu unakutana nao alafu unajipima wewe.
Alikuwa anachambua sana ila kazeeka. Sasa huyu janani angefanya hivi angefanikiwa.
Sasa tusilaumiane.
Tusilaumiane. Sasa tunazungumza kuhusiana na fursa kwa vijana.
Ndio, ndio.
Na ukitaja fursa kwa vijana unaweza ukasikia vijana wengi wakitupa lawama kwa serikali.
Ni kweli.
Serikali imezificha fursa. Kikaa na watu hapa kila siku unasikia serikali kuna namna haitupi, haituonyeshi njia na nini. Sasa tunaulizana hapa kama inachokifanya serikali imeshafanikiwa kwa kiasi gani, au imetosha kwa kiasi gani kuzifungua fursa, au bado tunahitaji kama vijana kupush zaidi ili ziweze kufunguka, kwa sababu tumekuwa kila siku tunashauri serikali, hebu tuonyeshe fursa huku na huku, kama kwenye kilimo tuambie kuna mikopo wapi, kuna nini wapi, kuna makongamano wapi.
Hivi
Sasa tunaulizana hapa na Mchungu ukiwepo, serikali imefanya vya kutosha kufungua fursa au bado kuna haja ya vijana kuendelea kusukumwa ili mambo yaende?
vijana kwenda kusukuma zaidi.
Yes, kwanza ni kwamba serikali imefanya vya kutosha sana na imejitahidi kuweza kufungua fursa. Na kwa kweli sasa hivi ukitazama, kwanza tumeletewa Wizara ya Vijana. Wizara mahususi ambayo imekuwa ikishughulika na kuangalia changamoto za vijana. Hilo la kwanza. Maana ni kwamba sasa hivi vijana wana mwamvuli au wana channel ambao wanaweza kwenda kuzungumza kuhusu mambo yao. Na uzuri ni kwamba tuna waziri ambao vile ni kijana vile vile. Na historia yake amefanya kazi na vijana. Kwa hiyo anajua changamoto za vijana. Kwa hiyo lengo la kwanza serikali ni kutengeneza taasisi au kutengeneza wizara ambayo itakuwa inashughulika na sera, kwa sababu kazi kubwa ya wizara ni kuangalia sera za kundi husika au wizara husika. Lakini hoja ya pili ni kwamba ukiangalia kwa mfano kwenye budget ambayo inatarajiwa kupangwa au kwenye ahadi ya serikali, kuna bilioni 200 za vijana, ambapo sasa wewe kama kijana unatakiwa uanze kuandaa mradi ambao utakuwa unakusaidia kuweza kwenda kupeleka proposal yako kwenye sehemu husika, halmashauri, utajisajili kwenye mtaani, kwenye kata, wilaya. Mwisho wa siku lazima uweze kujisajili, lazima uweze kuwa na mradi. Lakini kuna vigezo ambavyo kimsingi vimeainishwa vya serikali ili uweze kupata bilioni 200. Ni pesa nyingi sana kutazama kwa vijana. Lengo la msingi ni kwamba ni kuwapa watu mitaji. Ufahamu kwamba vijana changamoto yao kubwa imekuwa ni vitaji.
Mitaji.
Wana mawazo mazuri, wamesoma, wana uwezo, lakini changamoto imekuwa ni mitaji.
Mtaji kwamba anapata wapi?
Kwa hiyo serikali imeamua kwanza kutoa nini? Mitaji kwa vijana. Maana ukimpa mtu mitaji, maana kwamba umemfanyia empowership, umemwezesha na umemuinua kiuchumi. Lakini hoja ya pili, unafahamu sasa hivi vijana wamekuwa wakijiajiri kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi kila mtu sasa hivi ni content creator.
Utasikia bana, mimi sasa hivi ni mtengeneza maudhui mtandaoni.
Maudhui mtandaoni.
Hata mchekeshaji pia ni mtengeneza maudhui siku hizi.
Sisi pia watangazaji watengeneza maudhui.
Siku hizi watengeneza maudhui.
Content creator. Na kwa sababu serikali imeona hiyo room kwamba vijana ni wengi sasa hivi na wengi wapo kwenye mitandao, imeamua kutoa bilioni 2. Lengo hakikisha kwamba sasa vijana ambao sasa wameshaanza kujihusisha na inaitwa digital economy, yani uchumi wa kidigitali. Serikali imeona kabisa kwamba lazima tuweze kusupport.
Wasapoti hayo.
Kuweza kusupport, mwisho wa siku sasa hawa vijana waweze kuona matunda ya kazi yao ambayo kimsingi wamekuwa wakiifanya.
Wamekuwa wakiyafanya.
Yes.
Zote hizo ni fursa.
Zote ni fursa.
Ni fursa.
Sasa kwenye kuliangalia hili pia tutavuka kidogo mipaka.
Ndio mjomba. Okay.
Tuangalie pia kwa wenzetu ambao wako nje ya nchi katika hili, na tutaungana hapa na balozi James Bwana, huyu ni balozi wa Tanzania kule nchini Afrika ya Kusini. Atatupitisha kwenye hili, serikali inasaidiaje hasa kwenye masuala haya haya ya uwezeshaji kwa vijana. Na ningetamani swala la kwanza kabisa kwa Mheshimiwa balozi aniambie kama natamani pia tuambie serikali imekuwa ikifanya nini hasa kwa vijana na wenzetu ambao wako nje ya nchi kama hapo Afrika Kusini ambayo yupo sasa hivi.
Ndio, ndio.
Ikiwa ni sehemu ya uwezeshaji na kuendeleza zaidi. Mheshimiwa Balozi, karibu sana.
Na tuanzie kwenye hili hili ambalo tumetamani kufahamu serikali imekuwa ikifanya nini hasa kwa vijana ambao ni wenzetu ambao wako kwa nje ya nchi kama hapa Afrika Kusini, kwenye swala la kuwawezesha, nini hasa ambacho mikakati inawatazama vipi vijana hawa?
Ndio, serikali inawatazama vipi pia.
Asante sana ndugu mwandishi, ndugu yangu John Lupokela kutoka EATV, na nitumie fursa hii kabla ya kujitambulisha, basi niwatakie asubuhi njema hapo studio, lakini niwatakie pia asubuhi njema wasikilizaji wote wa Super Breakfast, kipindi ambacho kinatumika na kinaangazia masuala mbalimbali ya ndani na masuala ya kimataifa huku nje ambako sisi tulipo. Kwa kujitambulisha, jina langu ni James Bwana. Mimi ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Jamhuri ya Afrika Kusini, mwenye dhamana pia ya uwakilishi katika Jamhuri ya Botswana na Falme ya Lesotho. Asubuhi umeniamsha na swali la haraka haraka la kutaka kufahamu ni mambo yapi ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikiyafanya ama ikichukua jitihada zipi katika kutengeneza mazingira wezeshi kwa ajili ya kuwawezesha Watanzania wenzetu waliopo huku nje, yaani diaspora, ili kuweza kushiriki katika shughuli za maendeleo ya taifa. Na mimi labda kwa kutumia fursa hii kwa nafasi yangu kama balozi na mlezi wa Watanzania wote wanaoishi katika Jamhuri ya Afrika Kusini, Jamhuri ya Botswana pamoja na Falme ya Lesotho, nieleze tu kwamba kwa hakika kipindi hiki ni kipindi ambacho sisi kama mabalozi huku nje na Watanzania wote tuliopo huku nje tunakiona kama ni kipindi adhimu kabisa ambacho tunaiona serikali ikichukua hatua kadha wa kadha za kutengeneza mazingira ambayo yanaweza yakarahisisha ushiriki wa ndugu zetu waliopo huku nje katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya taifa. Na labda yako maeneo mengi, lakini niangazie tu machache ambayo naweza nikasema kwa haraka haraka. La kwanza kabisa ambalo serikali imekuwa ikifanya ni kweli kwamba serikali imekuwa ikitoa miongozo mbalimbali kwetu mabalozi kwa nafasi yetu kama walezi wa jumuiya za Watanzania ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa karibu na Watanzania wenzetu waliopo huku na kuhakikisha kwamba tunawapa fursa na kuwakutanisha na fursa, zikiwemo fursa za kuwawezesha kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya taifa, ikiwemo fursa za uwekezaji kwa kuwaleta mabenki, kuleta taasisi mbalimbali za fedha na mambo mengine kama hayo, ili waweze kupata hizi fursa na kuweza kushiriki kupitia fursa hizo katika shughuli za maendeleo ya taifa. Lakini sio hilo tu, kwa nafasi yetu kama mabalozi tumekuwa pia tukitumia fursa hiyo kuwahimiza Watanzania wenzetu tulionao huku nje kutumia fursa za kibenki ambazo zimerahisishwa zaidi kupitia jitihada za serikali kwa miaka hivi karibuni, ili kuweza kutuma fedha nyumbani kupitia makampuni mbalimbali ya fedha, makampuni ya simu na mambo mengine kama hayo, ili mradi tu waweze na wenyewe kuchangia moja kwa moja katika ukusanyaji wa mapato wanayoyapata huko nje, yaweze kuchangia katika shughuli za maendeleo ya familia na maendeleo ya taifa kwa ujumla huko nyumbani. Kwa nafasi yetu kama mabalozi tumekuwa tukiwahimiza Watanzania wenzetu kupitia jumuiya za Watanzania ili kujikusanya na kutumia fursa zozote wanazoweza kuzipata kidogo kidogo, kwa kuamini kwamba ndondondo si chururu, na chochote ambacho wanaweza wakafanya mmoja mmoja kinaweza kikawa na mchango mkubwa na matokeo makubwa katika shughuli mbalimbali za maendeleo huko nyumbani. Lakini pia katika hilo hilo, ndugu mwandishi, tumeshuhudia pia kuona serikali yetu ikianzisha madawati mbalimbali ya uratibu wa shughuli za diaspora, yani Watanzania waliopo nje ya nchi, katika wizara za serikali, taasisi za umma, taasisi za binafsi, yakiwemo mabenki. Hivi sasa tunatambua kwamba wizara kama Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Ardhi na wizara nyingine za serikali, taasisi kama NIDA na taasisi nyingine na mabenki mengine mengi sana hapo nchini yamekuwa na madawati ya diaspora, na kazi yao kubwa pamoja na mambo mengine ni kuwafungulia account, lakini na kuratibu pia zile fedha ambazo wanakuwa wanazituma nyumbani kupitia taratibu zilizorahisishwa kabisa za diaspora wetu wao kuweza kutuma nyumbani kupitia akaunti za mabenki ama kupitia mitandao ya simu na kadhalika. Kwa hiyo hiyo kazi ya uratibu na uanzishaji wa madawati rasmi ya kushughulikia masuala ya diaspora katika wizara, taasisi za umma na binafsi, na yenyewe ni eneo jingine kubwa na muhimu ambalo serikali imewekeza kwa siku za hivi Karibuni na kulihamasisha ili Watanzania wetu waliopo huku nje waweze kusogezewa huduma na waweze kweli kujiona kama sehemu ya Watanzania waliopo nje na wanaoweza kuthaminiwa na serikali yao na inawatengenezea mazingira hayo rahisi na mepesi kabisa.
Mheshimiwa Balozi, ipo swala la sera pia. Kwa namna gani sera zinaweza zilizopo zinamsaidia kijana kuweza kuzitambua hizi fursa kwa haraka haraka?
Sambamba na hatua hizo, ndugu mwandishi, ni dhahiri kwamba wote mnafahamu mwezi Mei mwaka huu Wizara ya Mambo ya Nje ilizindua sera rasmi ya mambo ya nje ambayo imefanyiwa maboresho kutoka sera ambayo tumekuwa tukiitumia mwaka 2001. Na katika mambo makubwa kabisa ambayo yamejitokeza katika sera mpya iliyozinduliwa, mbali ya masuala ya mazingira, masuala ya haki za binadamu na utawala bora, masuala ya jinsia na vijana, masuala ya kukitumia Kiswahili kama nyenzo muhimu ya kidiplomasia, masuala ya uchumi wa bluu na masuala mengine kama hayo, tumeshuhudia kwa mara ya kwanza katika sera hiyo ya mambo ya nje serikali ikiweka kipaumbele masuala ya diaspora, yani Watanzania na raia wenye asili ya Tanzania wanaoishi nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili yaweze kuwekwa katika sera hiyo na waweze kuweza kushirikishwa kikamilifu na mahitaji yao muhimu sana kuweza kuonekana na kuweza kuainishwa na kutengenezewa mikakati ya kisera ndani ya sera hiyo ya mambo ya nje iliyofanyiwa marejeo mwaka huo na kuzinduliwa mwezi Mei mwaka 2025. Ndani ya sera hiyo sasa ya diaspora ambayo imo ndani ya sera ya mambo ya nje, ndani yake sasa tumeshuhudia mambo mbalimbali yakiwemo, ikiwa ni pamoja na kipaumbele kikubwa kabisa cha kuyatengeneza mazingira wezeshi ili kuwawezesha Watanzania wetu, lakini zaidi watu wenye asili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaoishi huku ughaibuni, huku nje ya Tanzania, ambao walichukua uraia wa nchi nyingine na hivyo kujikuta wamepoteza baadhi ya haki na baadhi ya fursa, basi kuweza kutengenezewa mazingira wezeshi ambayo yameelekezwa kupitia utaratibu ambao serikali inauandaa na imeuainisha bayana katika sera hiyo ya mambo ya nje ambayo imefanyiwa marejeo chini ya utaratibu wa kitu kinachoitwa hadhi maalum.
Umezungumzia kuhusiana na hadhi maalum balozi, tusaidie kidogo. Imewahi kuzua mjadala kweli kweli kipindi fulani mpaka bungeni. Kwa sasa hivi hali ipoje kwa mtu ambaye anakusikiliza?
Labda kwa faida tu ya Watanzania wenzetu waliopo hapa nyumbani na wasikilizaji wa kipindi chako hicho kipendwa, hadhi maalum ni utaratibu ambao serikali imeamua kuutengeneza na kuutengenezea mazingira rasmi ya kisheria ili kuwawezesha watu wenye asili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini wana uraia wa nchi nyingine na wanaishi huko ughaibuni waweze kupata baadhi ya haki na fursa ambazo walizipoteza mara baada ya kuchukua uraia wa nchi nyingine. Kupitia utaratibu huu wa hadhi maalum, serikali imefanya marekebisho kadhaa ya sheria mbalimbali muhimu ikiwemo sheria ya uhamiaji sura ya 54 ili kutengeneza mazingira rahisi zaidi kwa watu wenye asili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uraia wa nchi nyingine waweze sasa wao na watoto wao na watu wao wa karibu kuweza kuja katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutambuliwa rasmi kama watu wenye asili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuweza kuondoshewa sasa ule utaratibu na wajibu waliokuwa nao hapo awali wa kulipia vitu kama visa na kupata muda usiozidi siku 90 wa kukaa nyumbani. Kupitia marekebisho haya ya sheria hiyo ya uhamiaji sura ya 54, sasa mara baada ya hadhi maalum kuanza kutoka na watu hawa kuweza kutambuliwa rasmi, basi wataweza kupewa vitambulisho rasmi ambavyo vitaitwa Diaspora Tanzanite Card, vitakavyowatambulisha rasmi kutokana na kuzingatia asili yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hivyo kuwawezesha kuingia na kukaa na kuenjoy maisha yao ya kila siku ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama wale wengine ambao bado wameendelea kuwa na uraia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na marekebisho hayo katika sheria ya uhamiaji sura ya 54, serikali pia imefanya marekebisho kadhaa katika sheria ya ardhi sura ya 113 ili kuwawezesha sasa Watanzania ama watu wenye asili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaotaka waliochukua uraia wa nchi nyingine ili waweze kuweza kurithi, kumiliki, kumilikisha au kurithisha ardhi walionayo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama watakaoinunua na kuimiliki rasmi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utafahamu hapo awali, ndugu mwandishi, kabla ya mabadiliko hayo kufanyika, basi ilikuwa ni kwamba mtu anapotaka kuja kuwekeza katika ardhi au kumiliki ardhi Kama ana asili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini ana uraia wa nchi nyingine, alikuwa tu anaweza akaja akafanya shughuli za uwekezaji pale tu anapokuja kutaka kumiliki ardhi kwa madhumuni ya uwekezaji. Lakini kupitia sasa utaratibu wa hadhi maalum, serikali inakwenda kuanzisha utaratibu mpya utakaowawezesha wale wenye asili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao tayari wametambuliwa na kupewa kitambulisho rasmi cha utambuzi, basi wataweza sasa kumiliki, kumilikisha, wataweza kurithi, kurithisha ardhi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumia kwa madhumuni mbalimbali. Kwa pamoja na mabadiliko hayo na maboresho mengi ambayo yamefanywa katika sheria na kanuni mbalimbali, tunataraji siku za hivi karibuni basi muswada huo wa hadhi maalumu utapelekwa bungeni mara baada ya kuwa sasa serikali imeshakamilisha yale yote inayopaswa kuyatenda. Utapelekwa sasa bungeni ili uweze sasa kuchakatwa na waheshimiwa wabunge na uweze kuweza kupitishwa, na utakapokuwa umepitishwa basi utafikishwa kwa Mheshimiwa Rais, na ni matarajio yetu kwamba Mheshimiwa Rais ataweza kuusaini, na basi baada ya hapo utekelezaji wa hadhi maalum utaanza na utafungua milango mingi zaidi ya uwekezaji, milango mingi zaidi ya ushirikishwaji wa Watanzania wetu, lakini zaidi watu wenye asili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wako huku nje, ambao walichukua uraia wa nchi nyingine kwa madhumuni mbalimbali, ili na wao waweze kushiriki kikamilifu katika shughuli za ujenzi wa taifa letu, namna ya kuwafikishia huduma mahali popote pale walipo.
Haya, kama ndo kwanza unajiunga nasi, tunazungumza na balozi wa Tanzania pale nchini Afrika Kusini. Huyu ni James Bwana ambaye tunazungumza naye kuhusu masuala haya ya vijana na masuala kadhaa ambayo amekuwa akiyagusia. Mheshimiwa Balozi, sasa tugeukie hili tunaloulizana hapa. Pengine balozi, serikali imetosha kufungua fursa kwa vijana hasa kwa nchi kama Afrika Kusini na Botswana, au bado kunahitajika mambo mengine au jitihada nyingine zaidi za kufanikisha swala hili? Mheshimiwa Balozi, karibu sana, tuendelee kuzungumza hapa.
Labda kwa faida ya Watanzania wenzetu waliopo hapa nyumbani na wasikilizaji wa kipindi chako hicho kipendwa, hadhi maalum ni utaratibu ambao serikali imeamua kuutengeneza na kuutengenezea mazingira rasmi ya kisheria Tanzania wetu waliopo huku nje kwa ajili ya kurahisisha namna ya
Haya, nikukumbushe pia unaweza kutuandikia maoni kuhusiana na hili ambayo tumelizungumza kupitia 0683 80 29 66, na tulikuwa tukimuuliza Mheshimiwa Balozi hapa kuhusiana na swala la fursa kwa vijana. Na Mheshimiwa Balozi, tutamani kufahamu kutoka kwako hasa kwa nchi ambazo kama Tanzania vijana, fursa serikali imefanikiwa kiasi gani kuzifungua kwa vijana tu naziona, au kuna jambo la kufanya la ziada kwenye hilo?
Kuhusu fursa ni kweli ndugu mwandishi kwamba katika Jamhuri ya Afrika Kusini kama ilivyo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi nyingine, fursa ni nyingi. Muhimu tu kwa Watanzania wetu wanaotaka kuchangamkia fursa za huku nje kuhakikisha kwamba fursa hizo wanazitambua kwa usahihi, lakini pia wanatumia vyanzo halisi vya kupata taarifa ili kuhakikisha kwamba yale ambayo waliyaeleza ama waliyasikia kama fursa wanajiridhisha kwamba ni kweli yako hivyo kama walivyosikia kabla ya kufunga safari na kusafiri kuja huku nje ughaibuni, na baadaye kukuta kwamba matarajio yao yanakuwa ni kinyume na kile ambacho walikitarajia kabla hawajasafiri. Lakini kimsingi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziko fursa nyingi na milango zaidi inazidi kufunguka, na hivyo basi tunazidi kutoa rai kwa watu wetu wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali za kibiashara, uwekezaji, kufungua macho zaidi, na pale ambapo watatamani kuja nje ya nchi kwa ajili ya kutafuta fursa zaidi, basi wanakaribishwa, lakini kwa kuzingatia taratibu na miongozo mingine ya kiuhamiaji katika hizo nchi ambazo wanapenda kwenda. Tunashukuru kwamba vijana wengi wa Kitanzania wamekuwa wakichangamkia fursa mbalimbali ndani ya Afrika Kusini, ndani ya Botswana, ndani ya falme hiyo ya Lesotho na maeneo mengine, na tunaona jitihada hizo na mwamko wao wa kutoka nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa na mchango chanya kabisa katika maendeleo ya taifa letu kupitia fedha wanazozituma nyumbani kama diaspora remittances ambazo zinakwenda kuchangia na kuongezeka siku hadi siku kwa kadiri ya mambo haya ya Watanzania kuchangamkia fursa za nje yanavyoendelea kuongezeka siku.
Haya, asante Mheshimiwa Balozi kwenye hilo. Pia lipo jambo ambalo linazungumzwa sana kwa sasa likihusisha pia Swala ambalo limekuwa ni gumzo, ikiwaonyesha watu wanaohisiwa kuwa wanahisiwa kuwa ni Watanzania kama wanachukuliwa hatua ambazo hazistahili wakiwa wanafanya biashara katika maeneo ya watu ikiwemo hapo Afrika Kusini. Sasa tusaidie vizuri, hali ya usalama ikoje na takwimu zikoje kuhusu Watanzania na vibali wanaoishi hapo nchini Afrika ya Kusini. Mheshimiwa Balozi, karibu sana, ututolee ufafanuzi kwenye hili ambalo limekuwa gumzo kwelikweli Tanzania.
Nakushukuru ndugu mwandishi kwa swali lako hili jingine la vuguvugu ambazo zimekuwa zikionekana zikifanyika katika nchi mbalimbali zinazoweza kuathiri Watanzania wetu. Labda niseme tu kwa hapa Afrika Kusini tumeendelea kuwa vizuri, japokuwa katika baadhi ya maeneo kwa nyakati tofauti tofauti yamejitokeza matukio ya baadhi ya watu kuhisiwa kwamba ni Watanzania na picha za video kurushwa katika mitandao ya kijamii zikionekana kwamba ni Watanzania hawa ambao wanaonekana kuchukuliwa hatua mbalimbali na serikali kutokana na masuala ya kiuhamiaji na mambo mengine kama hayo. Lakini niseme tu ni kwamba kila nchi inazo taratibu zake za kiuhamiaji, taratibu zake za kisheria, na ni lazima ziheshimiwe pasipo shuruti. Na nina furaha kwamba Watanzania wenzangu ndani ya Jamhuri ya Afrika Kusini, ndani ya Jamhuri ya Botswana, ndani ya Falme ya Lesotho wameendelea kujitahidi kwa kadiri ya wanavyoweza kutekeleza na kufuata taratibu na sheria na miongozo ya nchi hizi wenyeji ili kuhakikisha kwamba wakati wote hawawi katika mkono tofauti na mkono sahihi wa sheria, hususan sheria hizo za kiuhamiaji. Tunatambua kwamba wapo baadhi ya Watanzania wenzetu bado wana changamoto mbalimbali za vibali huku ughaibuni, lakini yote ni masuala ambayo yanaongozwa kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi wenyeji. Kwa hiyo wito wangu kwangu kama balozi ni kwamba tuendelee kuheshimu taratibu za watu walizojiwekea ili kudhibiti masuala ya kiuhamiaji, na pale ambapo tunaonekana kwamba tuna changamoto tunaweza kuipata kutokana na taratibu hizo kukiukwa ama kuonekana hazijakamilika, basi tujitahidi wakati wote kupata ushauri na msaada zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba hatuvunji sheria na kuweza kuchukuliwa hatua mbalimbali ambazo zinaweza zikaonekana zinaweza zikaleta athari na kusababisha upotevu wa muda, na wakati mwingine watu hao